Hivi naanzaje kuachana na mambo ya dunia? Tumboni kuna kiumbe.
Kiumbe cha nani?
Eh. Huyo huyo uliyemwongelea.
Wanabeni.
Eh. Takolwa ulwa.
Takolwa ulwa.
Eh, mpaka konje mwana.
Mpaka konje mwana.
Eh, mbuya bashia makulu.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yes, bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mfuatiliaji wa taarifa mbalimbali zinazoendelea hapa kambini Nyarugusu. Leo ni siku nyingine ya matumaini nikiwa na bimdada Shishi Baby aka Shishi Baby. Unajua mmoja kati ya madada ambao sasa hivi kwenye mtandao wa kijamii wanatisha, mmoja kati ya madada ambao ni wazuri, mmoja kati ya madada ambao shughuli yao sio ndogo bana, wana mambo mengi sana ya kukueleza wewe mtazamaji yanayoendelea kwa hapa kutoka Nyarugusu na nje ya kambi ya Nyarugusu. Mtangazaji wako pendwa akiwa ni Jafri GK, nyuma ya kamera nikiwa na director kumuita Bon. Na kama ni the first time hakikisha umesubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa zaidi. Ungana nami ili uendelee kupata burudani zaidi. Dada, habari za leo?
Salama.
Mambo unasemaje?
Ah, fresh kabisa.
Shishi Baby.
Ndo mimi kabisa.
I say umewaka ile kijamwezi yani.
Hujakosea kabisa.
I say labda kwa haraka haraka labda gharama ambazo ili mtu azingatie kidogo ili mtu awe na wewe inatakiwa awe na mtaji wa kuanzia kiasi gani? Maana wewe uzuri wako unaonekana gharama kubwa sana.
Ah, kiufupi sio gharama, sio mtaji, sio kwamba kuwa bilionea wala kuwa tajiri. No. Maneno tu, maongezi, heshima inajenga kuliko hata hela, kuliko hata utajiri.
Yeah. Kuliko hata hela. Hata mimi nikija na maneno yangu hapo hakika Eshimonwe hapa kanielewa.
Ndio, ukija na maneno mazuri ambayo yana heshima, hapo nakuelewa.
Okay, miongoni mwa hayo maneno mazuri ambayo unayazungumzia ni neno gani nzuri ambalo huwa lilikushawishi sana hadi ukasema huyu mtu anastahili kuwa naye?
Maneno mazuri sio kwamba yatatoka mdomoni kwangu, yatatoka mdomoni kwako wewe unayekuja kwangu.
Okay.
Ndio yatakayonijenga mimi kwenye saikolojia yangu, yani tuseme kwenye akili yangu.
Saikolojia yako. Kwenye akili yako.
Eh.
Labda ni neno gani ambalo huwa unamisi sana kulisikia kutoka kwa mpenzi wako?
Ninachokimisi sana kutoka kwa mpenzi wangu, kwanza kunijulia hali pamoja na wanangu, maana ndo familia yangu.
Yeah. Okay. Au sio bana? Okay.
Vipi mama mtu, umeamkaje? Watoto wameamkaje? Hata kama hajawazaa yeye.
Au sio?
Ila kuna kile kitu, huyu mwanaume amejulia watoto wangu wali.
Yeah.
Ah, huyu ananifaa.
Anakufaa.
Maana hata kama akinitoa hapa nyumbani akiniweka sehemu, ana uwezo wa kulea hata wale wanangu.
Anaweza kuelewa na.
Eh.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba ile kauli ya ukipenda boga penda na ua lake kwako bado linaishi.
Uhakika.
Au sio bana?
Eh.
Okay, mimi ningetamani kujua siku za hapa katikati bimdada Eshimonwe ama aka Shishi Baby, napenda kutumia hilo jina maana ndio jina ambalo mtaani sasa hivi lipo viral sana. Labda nini ambacho kilimfanya Shishi Baby muda wote huu ambao tulikuwa tunaishi hapa kama Nyarugusu tulikuwa tumuone, labda alikuwa amejichimbia wapi huyu mdada kweli maskini ya Mungu.
Mimi nilikuwa nipo Singida kwa Braz.
Kwa brother.
Nilikuwa naenda kumuona Braz.
Au sio bana? Kuna mshimshi gani labda?
Nilikuwa naenda kutembea tu.
Tembea.
Siku nyingi simuoni kaka yangu.
Yeah.
Kabidi niandae safari yangu.
Yeah.
Nikaenda Singida kabisa kumsalimia Braz.
Labda watu wa Singida uliwaachaje au wana hali gani mpaka muda huu hapa?
Singida nimepapenda, ni pazuri. Tofauti tu ni zile changamoto za baridi baridi.
Yeah.
Ila ni pazuri, nilienjoy.
Yeah.
I say, hata hivi natamani kurudi tena.
Labda wanaume wa Singida na wanaume wa hapa kambini Nyarugusu tofauti wao uko wapi? Maana umeishi takriban hata mwezi mmoja na nusu na siku za kutosha. Labda wanaume wa kule na wa huku tofauti wao uko wapi?
Ah, kwa kuongea ukweli, Singida nilikuwa yani nilienda Singida. Sijaenda kiishu kabisa ya kusema kwamba kuangalia wanaume wala kufanyaje, no. Nilienda Singida kula na kunywa.
Au sio bana?
Ila sio sababu ya wanaume.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kusema wanaume wa Singida wako hivi, wanaume wa hapa kempu wako hivi.
Unajua kwa uzuri wako na imani kwamba popote unapoenda lazima upate mwanaume ambaye anaweza kukuapproach. Maana uzuri wa mwanamke ndo kibali tosha cha wanaume kusema kwamba huyu anastahili, huyu hapa nimempenda, huyu hapa muonekano wake ni mzuri. Kwa nataka kumaanisha kipindi ulienda Singida hukufanikiwa kupata mwanaume aina yoyote ambaye alikuapproach.
Unaweza ukawapata lakini huwezi ukawakubalia.
Toa kauli ya unaweza. Toa kauli ya unaweza.
Uwezi. Unaweza kuwakubalia.
Okay.
Ila kwamba kumbuka kule ulipotoka kuna watu uliowaacha na wana kutegemea.
Wanakutegemea. Au sio bana?
Kwa nilishindwa kuchukua maamuzi yale ya ghafla. Nilipendwa kweli Singida na wengi.
Kweli nilipendwa na wengi, ila hao wengi mimi sikuwapenda. Na sikutegemea kabisa.
Sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu. Penda penda ovyo.
Au sio bana? Sio vitu vyako penda penda. Wewe unatulia ukipenda, ukiamua kutulia unatulia na mwanaume mmoja tu.
Hamna shida kabisa. Nikiamua kupenda natulia na huyo mmoja.
Unatulia na huyo. Au sio bana?
Kabisa.
Ila vile vile kuna issue ambayo sasa hivi inaenda na trend lakini bado haijawa public sana, ambayo juzi kati bana niliona posti ambayo alikuwa ameposti ndugu yangu anaitwa Wanebeni. Alikuwa ameposti uko naye, alafu maandishi pale chini caption ilikuwa kidogo ina maneno mazito, labda kipi ambacho kinaendelea kati ya Shishi na Wanebeni wa Bembe. Nadhani namuongea hapa anatambulika na wewe unaelewa hichi ninachokizungumza time hii hapa.
Nampenda sana. Nampenda sana. Ni binamu yangu, ni mtoto wa shangazi.
Okay. Unampenda sana.
Ni binamu yangu, ni mtoto wa shangazi.
Ila unajua binamu wanaweza wakaoana, wanaweza wakaishi kwenye mahusiano.
Binamu ina maana mahana ya binamu, chakula cha hamu.
Okay.
Ila kwangu sio chakula cha hamu, ni binamu.
Unachokitaka
Nampa.
au sio bana? Ya, unadai kwamba ni binamu yako na kwamba anachokitaka unaweza kumpa, lakini kuna namna fulani anashindwa kuelewa hilo tumbo. Unajua hata tumbo la mazoezi huwa alipogo hivyo bana. Kama ningetamani uoneshe ile tumbo bana. Ile tumbo mimi nahisi kama vile kuna jambo fulani ambalo linaendelea bado unatuficha, labda nini ambacho kipo tumboni humo?
Tumboni kuna kiumbe.
Kiumbe. Cha nani?
Huyo huyo uliyemwongelea.
Wanebeni. Ndo baby wako ambao sasa hivi mna Takolwa ulwa.
Takolwa ulwa. Mpaka konje mwana.
Mpaka uko nje mwana.
Mbuya bashama kulu.
Mbuya bashama kulu. Labda ni kitu gani ambacho kilikushawishi hadi ukampenda Wanebeni, mmoja kati ya mastaa ambao mara nyingi content zao wanazifanya wakiwa nje ya Nyarugusu?
Tofauti na usta.
Okay.
Tulianza kupendana kabla ya usta.
Okay.
Kabla hajaenda huko aliko.
Yeah.
Kwa sina mengi ya kuongea. Ni hayo tu.
Unaweza kumpa ujumbe gani baba wa mtoto wako au baba kijacho wako? Unaweza kumpa ujumbe gani popote alipo ili asikie kwamba huku na mtu wangu, kwamba 1 2 3 tunaelewa tena mambo yenu mmesikia jijini.
Nampenda sana baba kijacho wangu, na muda huu nahisi yupo kazini, namtakia kazi njema.
Namtakia kazi njema.
Na akirudi arudi salama.
Arudi salama.
Nampenda sana.
Upo ndo unamwandalia kitu kwa ajili yake.
Ehe.
Au sio bana? Anakula ndo aoge ama anaoga ndo wale?
Anakula ndo aoge.
Au sio bana? Ah, kauli za Watanzania hiyo. Nimalize na issue moja ambayo uliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma ambayo ilikuwa inagusia ndoa ya Nyago Men pamoja na Malkia Zuu. Ulizungumza kwamba ile ndoa haitodumu, lakini mpaka sasa hivi ndoa inaendelea. Una lipi la kutueleza dhidi ya hao mastaa wawili ambao walifunga ndoa siku za nyuma tu hapo?
Ndoa tuliona, walioipenda wameipenda.
Okay. Okay.
Hata kwa upande wangu niliipenda ile ndoa, walipendeza na walitisha. Ila kuna kitu, yule Nyago alikuwa na wanawake wake. Wanawake wake walikuwa hawa. Hivi kwenye akili zetu tulikuwa tunafikiri kwamba wataachana?
Hapana.
Kwa tunaweza tukaja kustukia hata siku moja, hata kwa saa moja ti Nyago na Zuu sasa hivi hawapo tena. Unaelewa?
Yeah. Nyago na Zuu hapo tena.
Hawapo tena, tunaweza. Sijasema hii inawezekana. Na kama inaweza kabidi, inaweza kawezekana tu. Wanaweza wakachana.
Labda baada ya Nyago na Zuu kuachana, nini kinaweza kikafata kwenye maisha ya Nyago Bendi siku za usoni? Maana wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulizungumza hili swala kabla ya leo.
Yaani hata wakiachana hakutakuwa chochote.
Hakutakuwa chochote.
Maana hata hivi hamna chochote.
Maana hata hivi hamna chochote.
Hamna chochote.
Labda una lipi la kuwashauri watu ambao wanapenda sana kuoa mastaa au kuolewa na mastaa?
Mimi ninachotaka tu kumshauria Nyago, maana yule Zuu alikuwa hana mbaya kwa wale wake wenza, ila maneno yaliyotoka mdomoni kwa mume wake ndo yalisababisha public nzima ielewe vibaya au isikie vibaya. Zuu hajaongea chochote, maana mimi namfuatilia sana na mume wake namfuatilia sana, ila ile lugha aliyotamka mume wake kwamba nilikuwa sijaoa, hapa ndo nimeoa, aliyetamka alikuwa sio mke. Kwa hiyo sema unaweza kumpa mtu taarifa, yule unayempa taarifa akaipokea vibaya na akaipeleka vibaya kwa mashoga zake, ila Zuu hajakosea chochote.
Hana makosa yote mtoto wake.
Ila hapambane tu.
Pambane na ndoa yake.
Apambane na ndoa yake.
Anatakiwa anogeshe ili wale wengine wasipate nafasi.
Anogeshe kabisa.
Akisubaa kidogo anaweza kapigwa bao la mkono.
Yaani hapo Ni la mkono kweli.
La mkono kweli.
La offside.
Okay, kuna issue ambayo inaendelea kwenye mtandao wa kijamii ambayo ni mwanamuziki Malvo Yedede ambaye alikuwa amemuoa bimdada Lilian Queen, lakini ndoa yao haijamaliza hata mwaka, lakini siku za hivi karibuni Lilian Queen ikamkimbia Malvo Yedede. Labda una kipi cha kumshauri kijana Malvo ambaye mpaka sasa hivi analia machozi ya damu dhidi ya mkewe ambaye amempoteza bila sababu za msingi?
Mimi ambacho naweza kumshauri huyo kaka yangu, asihuzunike, asiumie, amuache tu, maana yule mwanamke hajamzaa yeye, amuache. Maana huyo kabla hajamuoa ule mke wake alikuwa na marafiki zake, sijui nani alikuwa Harmonize, kwamba Hex anuniwa alikuwa nani?
Kajala, alikuwa ni Kajala.
Alikuwa ni Kajala na Hex anuniwi.
Harmonize.
Unaelewa?
Yeah.
Kwamba mi wote ambao niliishi nao na wakaja kuniacha wakaoa, kwani waliniacha kweli, ila hatujakata ile nini mawasiliano.
Mawasiliano
Mawasiliano ipo na SMS za kimapenzi na zitaendelea kuwepo na tunatamba nazo na tunaishi nazo.
zipo na zitaendelea kuwepo.
Ila huyo mke wake akijisikia yeye kwamba mimi nimeamua nimwache mume wangu sababu anachati na maex, aache tu, sio kiraka. Mimi kama mimi cha kumshauri tu huyo kaka yangu asiwe mtu mwenye stress sana, sababu yeye mwanamke no, achane naye tu, ni mwanamke. Kama alimwacha mama yake aliyemstiri miezi mitisa na akamlea, akamfulia vidaso kila kitu, akamkuza, yani kafika mpaka muda akaja kumuoa huyo mke wake. Nani alikuwa anafikiria kwa wema wote aliyomfanyia mama yake anaweza kamuacha akaja kumuoa mwanamke mwingine?
Hakuna ambaye anafikiria.
So kila akamwache tu, atafute pengine, kama ni huyo ex warudiane, maana ex hanuniwi.
Amwache tu. Warudiane. Ex ya nini? Labda kitu ambacho hatukifahamu kutoka kwako, labda ushawahi kurudiana na ex wako yoyote kipindi cha nyuma?
Mimi sijawahi kwanza kukatana na mtu, tunatengana.
Hujawahi kukutana? Yaani kwamba mnakata mawasiliano lakini bado mnaendelea kuwasiliana.
Bado tunaendelea. Akiomba nampa,
Na wewe ukiomba
mimi nikiomba nampa, akiniomba nampa.
unampa nini?
Ex hanuniwi.
Ni kitu gani hicho? Au mambo yale yenu ya wakubwa yale ya chumbani?
Yale tunampa yeye.
Au sio bana? Labda bimdada Shishi, moja kati ya mashabiki wa timu ya Abetwa, una kipi cha kuambia watazamaji wenu au mashabiki zenu wa timu ya Abetwa? Maana wewe ni mmoja kati ya mashabiki sugu sana kwenye timu ya Abetwa.
Nawapenda sana, na leo kabisa ndo wanasemaga kutawazu.
Yeah.
Ndo nimetawazwa mimi ndo mama president wa Abetro.
Mama President.
Nawapenda sana.
Yeah, ningetamani tuone hiyo tatua ya Abetwa. Waoneshe bana. Vipi ya msimu huu hapa mnachukua ama vipi?
Yani hatuchezi na yeyote.
Mchezi na yoyote. Labda ni kitu gani ambacho huwa mnawapa mashabiki wachezaji kama zawadi baada ya kuwa mmeshinda mechi? Maana ipo siri ambayo huwaga ipo nyuma ya pazia dhidi ya nyinyi mapresida, kuna vitu vyenu ambavyo mnavifanya kwa ajili ya kuwapa zawadi ya mapongezi wachezaji wa timu zenu.
Wachezaji. Kuna kula na kulishwa.
Kuna kula na kulishwa.
Na kulishwa. Wanakula na wanalishwa.
Unajua unazungumza kauli za Kitanzania, bado kuna watu ambao bado hawakuelewi kabisa.
Kuna kula na kulishwa.
Au sio bana? Labda
Sisi wanakula na tunawalisha.
na mnawalisha. Labda ikitokea hao ambao walitakiwa wawalishe hawakupatikana, wewe kama president unaweza kuchukua jukumu gani?
Mimi nawalisha.
Wewe mwenyewe unawalisha. Unawalisha kitu gani?
Nawalisha kabisa.
Au sio bana?
Sitaki kufungua kwamba nawalisha nini, ila mimi nawalisha wachezaji wangu.
Unawalisha wachezaji wako, sio wengine, ni wachezaji wako tu, au sio bana?
Na wachezaji wangu.
Ya, na swali nyingine ni hili. Sio swali. Hiki ni kitu ambacho wewe kukizungumza hapa hapa Benety Media kwamba soon hivi utaokoka. Tutategemea kuona umevaa kanzu kama alivyovaa rafiki yako, mmoja kati ya marafiki zako ambaye ni Everina mtoto wa Baba Juma, nawe utashika Biblia, utaachana na mambo yote ya dunia. Vipi zile harakati zimefikia wapi mpaka sasa hivi?
Hivi naanzaje kuachana na mambo ya dunia? Mungu mwenyewe hajaachana na mambo ya dunia. Yesu mwenyewe hajaachana na mambo ya dunia. Na hapa duniani tumewekwa na nani? Na Mungu na Yesu.
Yesu.
Kwa sio kwamba naweza nikaachana na mambo ya dunia. No.
Mwachie nani?
Naweza nikapunguza kidogo, yani ni kama serusi.
Kidogo.
Serusi lakini
Kameramani, muoneshe anavyotikisa kifua. Unaweza
nikaacha.
Seruse kidogo. Ila sio kwamba naweza sidhani kama itatokea. Hata hiyo seruse
Haiwezekani.
Haiwezekani, maana hapa mwili na roho. Sasa hivi nilivyosema tu kuachana navyo. Mwili na roho sasa hivi vita vimeanza.
Vita vimeanza.
Siwezi jamani.
Okay, niulize swali moja la kizushi. Kipindi cha nyuma haijawahi kutokea Baba Juma, maana kipindi cha nyuma kabla hajaingia kwenye deep sana kwenye mambo ya Mungu kidogo naye alijichanganya kwa namna moja ama nyingine. Haijawahi kutokea akaku approach, maana inasemekana mzee vitu vidogo vidogo ndio vitu vyake vile.
Mzee huyo ndo hatuwezi tukazungumzia. Ilikuwa ni kifyagio.
Vipi uliwahi kupita naye?
Baba Juma, nakosaje kwa mfano kupita naye, ila sio kwamba nilipita naye labda kimapenzi. Hapana. Niwe mkweli.
Yeah.
Niwe mkweli kabisa, yani sikuwahi kupita naye kwenye Kimapenzi.
Kimapenzi.
Ila aliwahi
kukutaka kimapenzi.
Aliwahi kuniita tu mimi kama rafiki wa mwanaye, au tuseme kama tulivyozoeana na mwanaye. Mtoto wangu nipo hapa, nipo sehemu fulani, njoo kidogo unywe hata hii maji ya uzima.
Baada ya kunywa kawaje? Maana kwenye nyakati za kunywa, unajua maji haya sometimes huwa yanasababisha tufanye kitu ambacho tulikuwa hatujapangilia ukifanya.
Hamna. Mimi hapo yani nikitumia tu hayo maji ya uzima, kwanza nakuwa nipo akili tofauti na akili zangu.
Yeah.
Yani tukimaliza kunywa unatoka unaenda nyumbani.
Basi.
Na isitoshe alikuwa niti mwenyewe akiniita, namkuta yupo na wanaye pale. Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Ila hamna siku aliwahi kuzungumzia kwamba mimi nataka nimrudilie Mwokozi wangu. Hamna siku aliwahi kuongea hivyo.
Lakini sasa hivi amemrudia Mungu wake. Una lipi la kuongea kuhusiana na swala yeye kumrudia Mungu wake?
Wapambane.
Wapambane.
Sisi hatujawa tayari.
Hamjawa tayari. Vile vile Eve ambaye alikuwa ni mmoja kati ya marafiki zako, japokuwa alikuwa sio deep sana, alikuwa sio rafiki yako wa ndani sana, lakini mliwahi kuwa naye na urafiki kwa kipindi cha nyuma, naye ameokoka. Una lipi la kumwambia? Je, ataweza kweli au bado ndo zile mbio za sakafuni?
Apambane kwanza.
Apambane kwanza.
Unajua mtu Mvua ikianza kujikusanya na ukiwa upo mbali na nyumbani, inabidi ukae kwenye hata chini ya mti, pembeni ya nyumba hivi unakaa hapo.
Yeah.
Babembe bashitende unasena tamalende. Oni anatamalende. Mbule na we na wiloa. Ndolo kendo wae obe.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba atafanya kazi ya Mungu, baadaye tena anatoka anarudi.
Anakaa pale tu, mvua ikiisha atarudia, atatukuta hapa kwetu huko, atakia tugongea milango, mnifungulie na kuya.
Sio kugongea milango. Au sio bana? Labda ni kitu gani ambacho uliwahi kukifanya ambacho ni kigumu, au kitu ambacho leo ukifanya ukasema hichi siwezi nikakirudia tena kwenye maisha yangu? Kwenye maisha yako, kitu gani ambacho leo ukifanya hichi da nilio kufanya ujinga ama ushetani uliopindukia, ni kitu gani kwenye maisha yako?
Sijawahi kufanya chochote ambacho nishawahi kujutia kwamba hichi sitowahi kukifanya. Na maana chochote ninachokifanyaga naona hiki ni kizuri.
Ni kitu gani ambacho hutokaa ukisahau kwenye maisha yako ya kawaida?
Ni mtu mmoja tu sitokujaga kumsahau katika maisha yangu yote.
Ni kitu gani ambacho kinasababisha ushindwe kuokoka?
Mimi sinaokoka. Mimi naokoka.
Unaokoka? Unasali kanisa gani?
Mimi nasali kanisa Kitawala hapo Petro.
Okay. Unasali katika kanisa la Kitawala.
Na mimi ni mama presidenti wa vijana.
Mama presidenti Pale kanisani.
pale kanisani.
Mama huyo.
Ndio mimi.
Labda ushauri gani ambao unapenda kuwashauri vijana mara nyingi sana ambao unaona hawaendi sawa na mapenzi ya Mungu?
Nataka nishaurie vijana. Si unajua kuna wale vijana wanaotumia pombe kama vitu vya ulevi. Waendelee kutumia, sio vibaya. Sio vibaya. Hata nicheki.
Sio vibaya.
Sio vibaya sana. Maka babembe bakotenda bino. Isola tilaso asolechi aso.
Ya, kwenye masuala ya kuokoka hapo kidogo tumeshazungumza mengi, na imani mpenzi mtazamaji una la kujifunza zaidi ya maneno ya ambayo yametoka kwa Shishi Baby. Alafu nimalize na hili ambalo litakuwa ni la mwisho, sitauliza lingine maana nimeshachukua muda wako mwingi sana. Okay, kwa sasa hivi kama Nyarugusu, swala la Biambese sasa hivi inakuwa ni mambo ya kawaida. Labda unahisi hiki kitu ili kiishe, Atakiwa tu wafanyeje labda kwa watoto wa kike sasa, maana ndo wanaongoza kwenye kutupa miili yao ama utupu wao kwenye mitandao.
Umeuliza vizuri, hujakosea.
Yeah.
Si unajua mimi kama mimi, kati ya mabinti wa kempu walioanza kufika tu au kutoka kempu kukanyaga Kigoma, mimi nahisi kama so wa kwanza, naweza nikawa watatu.
Yeah. Yeah. Angalia dola unalotumia.
Naweza nikawa
watatu.
Watatu.
Oh, yeah.
Ina maana ni tamaa tu.
Tamaa. Na ili waepukane na tamaa inabidi wafanyeje waepukane na tamaa?
Kuepukana na tamaa.
Yeah.
Mtu huwezi ukatoka nyumbani huna hela.
Yeah.
Kwamba naenda sokoni na huna hela. Unaweza ukatokaje nyumbani unaenda sokoni na huna hela? Hiyo ni moja ya tamaa. Utakavyovikuta pale sokoni lazima ufanyeje? Upende kitu, na ukipenda hapo ndo nini? Chanzo ya tamaa. Ukiwa huna hela ndo ile tamaa ni hibe au nifanyeje? Unaelewa?
Yeah.
Hapo utakuwa umefungua labda data, umewasha data kwenye simu yako. Lazima watakucall tu. Watakurequest na mtu ambaye yuko Marekani, Canada, Australia, Sweden. Mfano upo mjini Kigoma, Dar es Salaam. Vipi unaendeleaje? Mimi mzima namshukuru Mungu. Wewe ndo unaanza kumpa sasa shida zako. Kaka mimi na shida hivi siku hizi, yani kuna baki siku mbili tu kodi iishe, sijui nafanyeje. Unalipa shilingi ngapi kwa mwezi? Mfano 50,000, 100,000, 500,000.
Mfano laki.
500,000. Si $200. Wewe nionyeshe tu. Unaelewa?
Yeah.
Sasa mimi niko na ile crise na niko na tamani niishi mwa ile nyumba, nitafanya lazima.
Sasa
Lazima kabisa bikwena bibembo.
Mboka.
Bikwena kabisa na mlocha bikwena.
Ili sasa tuepukane na hivyo vikwena ambao mnavizungumzia au mboga mbichi au bia mbese kwa lugha rahisi.
Biambesi.
Watu tufanyeje au mabinti wafanyeje ili waepukane na hiyo hali?
Kuepukana na hiyo hali, wavumilie tu maisha ya kempu.
Na wajishughulishe.
Na wajishughulishe.
Okay.
Kama tunavyojishughulisha sisi.
Okay, labda unafanya biashara gani?
Mimi kuna Mimi bia mbesi hivyo vya samaki, mikebuka nyamnyam.
Yeah.
Nabebaga kabisa hadi kichwani beseni. Naenda nasema bia mbesi, bia mbesi. Una, hata nikipata faida 5,000, ya 7,000, elfu ngapi, 50,000. Unaelewa? Na watoto watatu. Najua hiyo 50,000 yangu watoto wangu hawana viatu. Mimi sina kiatu. Kwenye 50. Sinatoa 20, mimi na watoto wangu watatu tunanunua ndala hata za 5,000 5,000. Hapo naacha 30 ya nini? Ya kizi, ya chakula.
Ya chakula. Okay.
Na hapo nikiwa nachuuza sitokosa chakula.
Labda wale ambao wao wanajitupa bia mbese, labda pengine wanaona kufanya hiyo kazi ya juani hayakuwa ujao, hawawezi. Kwa naona rahisi ni hiyo, ni swala tu la kusimu tu, wala hiyo MB nyingi sana. Ukiwa na MB hata za 500 unaweza ukaposti.
So kwamba mtu hawezi weza kuvifanya.
Okay.
Hata mimi naweza nikaweza kufanya kuvifanya. Ila labda tunafanya na wale watu ambao wanatustiri na wanatupenda.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Walinipenda kabla ya hawajafika Marekani.
Marekani.
Ila kuna wale wanaotongozwa kwenye mitandao.
Kwenye mitandao. Hajawahi kutokea kutongoza kwenye mitandao? Hajawahi kutokea ukatongoza kwenye mitandao?
Na si wapendagi tu.
Wapendagi. Na hujawahi kushawishika kwenye swala kwamba hapa kuna dola 200 hapa. Ni swala tu la kunitumia picha ya maumbile yako, mimi nakupa hela.
Amna. Siwezi kufanya hivyo.
Kwa nini huwezi?
Umeuliza vizuri. Unijui sikujui.
Yeah.
Mtajuaje kweli una mapenzi ya ukweli?
Mapenzi ndo hayo sasa yameanza siku hiyo.
Hayawezi yakaanza kwa siku moja tu kwamba nionyeshe.
Mnaweza kwamba hata mna wiki, wiki mbili, wiki tatu. Wewe ukimueleza shida zako naye anakueleza shida yake. Kama una shida ya pesa, mimi nina shida na maumbile yako.
Haya. Poa, hamna shida. Najua kweli ana shida maumbile yangu. Lakini si ambao hapa Amerika wanakuja hapa Afrika. Kata tiketi, huje, mimi nipo. Utaniona.
Utakikuta hicho ambacho ulitaka ukiona kwenye video.
Utakikuta hicho unachotaka kukiona kwenye nini?
Kwenye video.
Kwenye video. Na ukitaka uweka video na mimi niweke video.
Ndio mnaoneshana nyinyi.
Ndio tu tunaoneshana. Maana ukinirekodi na mimi uko na record.
Kodi. Akikuposti au sio?
Na mimi na post. Ubaya ubwela. Sio kwamba hatujawahi kuvifanya, ila tunafanya na wanaume ambao wana nini?
Ubaya ubwela. Yeah. Wana akili.
Sio kwamba siwezi kusema sijawahi kuvifanya. Na hata kama nishawahi kuvifanya, hata kama sijawahi kuvifanya, ila nataka niwaambie tu wanawake wenzangu waache maisha ya tamaa, kutamani tamani.
Kwa kikubwa ni kwamba wachangamke.
Wachangamke.
Hata kama unaweza ukaposti, natakiwa ujue naye mimi naye na video yake.
Ehe. Akiposti, aposti. Ila mtu anakumbukaga hamna sehemu hii nilikuwa niko hivi na nimepostiwa niko hii sehemu fulani. Nilikuwa naongeaga na kijana fulani.
Kijana.
Kijana fulani.
Kwa hiyo na mimi kijana fulani na
Ila mimi mwanaume hawezi akaniposti.
Kwa nini?
Umeuliza vizuri. Mimi huwezi ukanipo Yani wanaume wote tu.
Posti.
Tena natamani huyo mwanaume.
Wanakusikia wanaume wenyewe.
Tena yani nawaambia kabisa, tena natamani huyo mwanaume ambaye hana video yangu.
Okay.
Haiposti.
Alafu na wewe umuoneshe
Alafu na mimi nimuoneshe. Alafu mimi sitompost, mimi nampoteza.
Unampoteza.
Kwa hela ndogo tu. Nampoteza kwa hela ndo.
Hapo kwenye masuala ya kupotezana nimeona tuachane na hiyo mada, maana kwenye masuala ya kupotezana mimi naweza nikaja nikapotea hapa bila kujua.
Nampoteza kabisa, maana si unajua ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Maana mtu ukisema ni posti sasa hivi na watoto mimi watatu. Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 10, wa pili ana miaka 7, wa tatu ana miaka 3.
Ukija kuona watakuchukuliaje?
Yaani na wajukuu, na watoto wa watoto wangu, na wajukuu wa mtoto wangu wataona.
Wataona. Wataona.
Sasa hiyo sio hali nzuri na sio sura nzuri, sio picha nzuri.
Sio picha
Mimi nakupoteza.
Poteza.
Ili mimi wajukuu wangu wabaki wanaona utupu wangu, wajukuu wako wewe wakizaliwa waambiwe babu yenu aishakufaga.
Alikufa kisa
Kuposti Shishi Baby, mwanamke mwenye ladha yake ya kipekee.
Mwanamke mwenye hela zake.
Ya kipekee.
Umalize kampostije sasa.
Alimpostije? Alimposti, walikuwa wakiongea video call, walikuwa kwenye mambo yao ya mapenzi, akafanyaje?
Akamposti.
Akamrekodi, akamposti.
Ase, na imani hapa kuna la kujifunza, licha kwamba maneno mengi ya huenda ya kukuingia au hayaja kushawishi, lakini yapo maneno ambayo yametoka kwa Shishi Baby ambayo ni ya kujifunza. Hata mimi hapa nimejifunza kitu zidi ya maisha ambayo tunayaishi kila siku. Nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Boni, kwenye mic ikiwa ni Jafri Jigena. Sina mengi ya ziada.